You change my life. Maneno yao hayana maana, wanaongea wanachochea. Nikiwa na wewe bei, walai unanipa raha mamai, nikiwa na wewe bei, my love, my love, my love, bado bado.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.
Wapenzi watazamaji wa Tharcisse Hope Ministry TV, tunawasalimu popote mulipo. Kuna watu wenye wako Marekani, Asia, Europe pia na hapa kwetu Afrika. Gisi mnavyotuona kwenye studio yetu ya Tharcisse Hope Ministry TV ipo kwenye mji wa Bujumbura, wengi wanavyofahamu Kinama, Quartier Gitega, 11e Avenue numero 62. Pia mnavyotuona kwenye microphone ya kwanza mko na Bisman Bienvenu, wengi wanavyofahamu kwenye jina la Tony. Kwa siku ya leo tumeketi hapa kwenye studio yetu ya Tharcisse Hope Ministry TV tukiwa na mgeni wetu mnayoona hapa, kijana mdogo wa umri kama wa miaka 20 na ngapi hivyo. Tunampa na muda na yeye aweze kuambia watazamaji wa Tharcisse Hope Ministry TV jina lake na sehemu alipotoka na chenye anataka tuambie kwa siku ya leo hapa kwetu kwenye studio yetu ya Tharcisse Hope Ministry TV. Karibu mgeni wetu, karibu.
Asante sana. Kwa jina naitwa, kwa majina ambayo nilipewa na wazazi, naitwa Nishimwe Abdul Karim.
Abdi Karim
Ya, ila wengi wananizoea kwa Ervan.
Elvan, ndio kabisa.
Ya,
Karibu sana kwetu kwenye studio yetu ya Tharcisse Hope Ministry TV.
asante sana.
Unajisikiaje kuwa umefika kwenye studio yetu ya Tharcisse Hope Ministry TV?
Yani sijui nikwambieje, yani nafurahi sana kwa sababu unajua kupata nafasi hii ni wachache sana wanaweza kupata nafasi hii.
Ndio.
Ya.
Sasa kujua hii sehemu nani akakwambia, au kuna sehemu nyingine unaweza kuwa umeiona au umehadisiwa na wengine watu kwamba Tharcisse Hope Ministry TV inapokea watu wote wale ambao wanaweza kuwa na talent yao kwenye muziki, kwenye gospel, kwenye mahubiri ya kuhubiria watu na vingine vinginevyo. Nani mwenye anaweza kuambia?
Ya, kiufupi na nakumbuka kidogo nyuma hapa. Ya, mliwahi kunikubalia kwamba mtanipa nafasi ya kuingia humu. Ya, kwanza
Unaweza tuambie huyo mtu?
ya Tony ndo mtu ambayo amenisaidia na kuweza kupata nafasi ya kuingia humu.
Tony. Okay. Karibu sana. Na Tony ndo mimi naweza kupokea kwa siku ya leo, na wengine hapo mnaweza kuwa mnaambiwa kwenye mitaa kwamba hapa tunapokea watu bila kuchagua. Ndio sisi tunahitaji tu talent ya mtu aifikishe hapo ili watazamaji wa Tharcisse Hope Ministry TV waweze kufuatilia talent ya huyo mtu. Sasa hivi sasa umefika hapo kwenye studio yetu, unazungumza kama unajisikia vizuri kuwa uko kwenye studio kama hii. Ndio mara ya kwanza unafika ndani ya studio. Tunakupongeza kuona umeanzia kwenye studio yetu Tharcisse Hope Ministry TV kuketi kama namna hivi. Asanteni sana. So umezungumza kwamba unakuja kutupa talent yako. Hebu ni talent gani?
Yes. Ya, unajua mtu yoyote anakuwa na talenti ya vitu tofauti, ila mimi talent ambayo imenileta hapa ni muziki.
Ndio kabisa. Muziki wa kidunia.
Ya, ndio.
Sasa hivi una muziki mingapi au una Show ngapi ushafanya? Jua unazungumza kama na talenti ya kuimba. Unaweza kutuambia ni muziki mingapi au ndo mwanzo wa kuimba?
Ya, mi ndo mwanzo, lakini nashukuru nimefanikiwa kupata na mwimbo mmoja hivi, nisha rekodi, ila nina nyingine bado sijapata uwezo.
Wa kuitoa.
Ndio
Sasa wewe mwingine ambayo ushatoa, sasa hivi uko kwenye mitandao au sasa hivi uko ndani mwako utaitoa labda siku za mbele au?
hiyo moja tayari nishaweka YouTube. Ya,
Ndio tuko tunasikiliza sasa hivi.
ndio.
Basi tupe kapera basi. Tupe.
Ya. Utakuwa na mimi, nitakuwa na wewe, utakuwa na mimi, nitakuwa na wewe, utakuwa na mimi. Usinifanye nami ni mapenzi mabaya, popote utapokwenda we utakuwa nami. Kwako mi kama kipofu sioni siambiliki, popote utapokwenda we utakuwa na mimi.
Naona kapera kako sawa. Umezungumzia hivi bado ningaiki na wewe. Ulimwimbia nani? Uliimbia mzazi, ulimwimbia au ulimwimbia mke wako?
Ya, kifupi nimeambia mwanamke wangu kwa sababu wapo wengi hawapendi kutuona tuko pamoja. Ya, na kipindi najifikiria kuandika mwimbo huyo nilikuwa na changamoto nyingi za mapenzi. Ya, ni wengi sana walikuwa wanaongea sana, ndo nikaamua kuimba hivyo.
Sasa walikuwa wanaongea nini sasa?
Sifa zote unazo ma, nimeshakuzimia nimedata ma, upendo wako unanitosha, popote uendapo tutakwenda malava. Wanayosema so kweli, wananizingishia, na ndo maana hata nikikaa kijiweni wote wananisusia. My baby, my sweetie, my diva, njoo kwangu miguu, you change my life. Maneno yao hayana maana, wanaongea, wanachochea. Nikiwa na wewe bei, walai unanipa raha mama, nikiwa na wewe bei, my love, my love, my love, bado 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 bado, popote utapokwenda we utakuwa nami. Kwako mi kama kipofu sioni siambiliki, popote utapokwenda we utakuwa nami.
Wimbo wako na huzuni ndugu yangu, na huzuni unaonekana umepitia mambo mengi sana. Sasa kwa hivyo nazungumza kwamba eti wa jamaa, marafiki zako wakimpelekea maneno mpenzi wako. Sasa hicho kipindi mpenzi wako na yeye alikuwa anapokea namna aje, ili na wewe uone kwamba unayomwambia uko sahihi?
Ya, unajua changamoto za mapenzi zinakuwa nyingi sana. Ya, mimi kipindi hicho mwanamke tukifurahia mapenzi yetu, lakini siku moja nikawa nimetulia sehemu moja hivi, pakatokea dada mmoja hivi, lakini mwanamke wangu hakunisogelea niulize ni nani.
Ndio.
Ya, alikuwa ni mwanafunzi ambaye nilisoma naye, afu ilikuwa ni kitambo sana sijamuona, afu tukawa tuna story, sijui ni nani katuona, akampelekea maneno, ghafla pakatokea ugomvi. Na unajua mahusiano ambayo hayana ugomvi sio mahusiano. Mara kwa mara mapenzi yanauma, sometimes tunapitia changamoto nyingi. Ndo mwanamke tukagombana kidogo tuachane, ndo nikajifikiria kuandika mwimbo huyo.
Sasa hivi ushakamuoa au angali nyumbani?
Ya, sasa hivi bado angali kwao.
Angali kwao.
Lakini
Natarajia kumuoa.
Ya, nachunga kidogo tu amalize masomo kwa sababu ni mwanafunzi.
Mm. Mm. Mm.
Ya.
Sasa hivi kusema utunzi wa nyimbo ulikusha umia sana kwenye nafsi yako.
Ya.
Hicho kipindi hakuweza kupata wa vijana marafiki zako wenye huenda wangekushauria wao kwa kutoa mawazo kama hayo, hawakuweza kuwapata?
Ya, kipindi naandika mwimbo huu nilikuwa niko peke yangu, nimekaa ndani ya nina stress tu za mawazo, nafikiria mbali kwa sababu ni mwanamke ambaye nampenda sana.
Mm. Mm. Ndio. Ndio. Ndio kabisa.
Ya, nikakaa nikaona hakuna ingine zawadi naweza nikampa isipokuwa kumupatia mwimbo mzuri na aliufurahia pia.
Mm. Kumuoa. Mm. Mm. Mm.
Ya.
Unazungumza kwamba alifurahia huo mwimbo.
Ya.
Sasa hivi huo mwimbo na mimi mwenyewe nimeufurahia kulingana na jinsi ninavyozungumza maneno yenye yamo ndani ni maneno ya gusia gusia kila mwanadamu wote. Nina imani na mwenyewe atufuatilia pale, akiusikiliza utamgusa. Sasa ndugu yangu, kesho kutwa tunazungumza kwamba hujamuoa. Je, ikiwa hutomuoa japokuwa unampenda yeye mwanamke akapenda na wengine watu wakamuoa, utaipokeaje?
Najua inauma, lakini sina kipingamizi chochote kwa sababu chaguo la moyo ni mtu mmoja tu.
Mm. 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 Ndio.
Ya, yeye akiamua kuondoka aondoke tu, ila
Ila kuna wengine watu wanazungumza kwamba eti mimi jamaa wakinihewa, sintooa tena na sintopenda wengine mwanamke tena. Je, wewe hauko nao watu?
wale ni wahuni, kwa sababu kama dunia unaijua wanakwambia kwamba kisichoriziki hakiliki.
Mm. Mhm. Hakiki.
Kama yeye Mungu ameniandikia kwamba atakuwa ni mke wangu, atabaki kuwa mke wangu tu daima.
Mm. Mm. Sasa hao wenye wako wanatufuatilia kutizama hiki kipindi chetu, wenye wako mapenzi kama wagisi navyo uko mapenzi, wenye wamepitia changamoto kama yenye umepitia changamoto, wana mawazo kama hayo kwamba akishamtoka huyo mwanamke wake demo wake, kwamba na yeye atafika anaacha kupendana na wengine wanawake, wenyewe wanaweza kaushauri aje?
Ya, kifupi naweza nikamwambia we ndugu yangu,
Mm. Mhm.
usijikosti na maisha, kwa sababu mapenzi ni kitu hakieleweki.
Mm. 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 Mm.
Ya, pia mapenzi ni kitu mtu anajitia ndani.
Mm.
Mapenzi ni kitu kinaingia ghafla bila kutegemea.
Mm. Mm.
Na huyo mwanamke, kumbuka nyuma kidogo, uliwahi kuishi bila yeye.
Mm. Ndio kabisa.
Ya, na ndio maana naweza nikakwambia usijikosti sana. Kwa sababu gani?
Mm.
Wewe na yeye mmekutana, mko watu wakubwa, mnajielewa.
Ndio kabisa. Mm.
Ya, kwa hiyo usijipe stress.
Mm.
Najua wapo wengi ambao wana mawazo ya hivyo, wanafikiria kwamba hawezi kuishi kama yule bila yule mwanamke.
Mm.
Lakini naweza nikakushauri kitu kimoja ndugu yangu.
Mm.
Mapenzi ni ushenzi fulani hivi.
Mm.
Mapenzi ni ujinga fulani.
Mm.
Ndio unaweza kuwa unakumbuka yale mazuri ambayo ulifanya naye ukafikiria kwamba huwezi kuishi bila yeye, lakini usijikosti kwa sababu cha kwako ni cha kwako, hakuna anayeweza kuichukua.
Ndio. Ndio. Mm. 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 Mm.
Yeah.
Sasa ukiwa mnakumbana katika njiani, kipindi kiashauriwa na wengine mwanaume, mkakumbana naye, utampa muda wa kuongea naye kabisa?
Akiniomba nafasi,
Wewe ndo unaonana naye katika mtaani, ndio gisi nilivyozungumza kwamba shagaolewa na ashakuwa na mtoto na watoto, mnakumbana naye ndo first time, ungaliki na kale ka roho kakukuumiza, au wewe mwenyewe hauna kakakuumiza, unaweza mpa muda mkaongea?
yeah. Ndio. Yeah. Yeah. Yeah, ni kawaida kwa sababu hauna baya naye, ila usiende kwa nia mbaya ya kupenda kumbomolea unyumba wake.
Mm. Mm. Mm.
Ongea naye kwa mafupi, kwa mazuri, hapana yale ambayo yatasababisha yeye akiondoka kichwa chake kibaki kwako.
Mm. Mm. Sasa hivi kwa hiyo muda ukimuita, akigeuka akikutana ni wewe mwenye hakupenda mawasiliano nayo au hakupenda kupatia muda wa kuongea na yeye, huyo muda utaichukuliaje kipindi kile utakuwa umemuita na akwambia hivi sitaki kusikia mambo yako, utaipokeaje?
Ya, najua inauma kwa sababu unakuwa, yani ukiwa na muda wa kufikiria kwamba unatamani kuongea naye, kuna ya zamani ambayo umepitia kipindi ulikuwa naye yanakuwa yamerudia.
Mm. Mm. Ndio kabisa.
Lakini akikataa, so usiforce.
Mm.
Kwa sababu ukiforce unaumia.
Lakini kwa hiyo muda utajifikiria kwa nini anakataa kuniitika.
Ya, kwa sababu gani?
Mm.
Anaweza kuwa wewe ndo sababu kuachana naye.
Mm. Mm-hmm.
Ya,
Ikiwa sio sababu yako.
ikiwa ndo sababu yako, najua kama hawezi akakataa kuongea na wewe.
Mm-hmm. Ikifika ikakataa kama kukupokea wito wako wewe, namna jinsi ulivyozungumza, huyu mwanamke sio mimi niliyomkataa, basi ni yeye ndo alikataa, lakini hivyo sasa hivi namuita, akikataa wewe utajichukulia aje muda?
Ya, najua utaumia kwa sababu hautakuwa unaelewa kipi ambacho kimesababisha asikupokee, lakini unaweza ukavumilia kwa sababu haujui pale ambapo alipoondoka anaishi maisha gani, anapitia wakati gani.
Mm. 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 Mm.
Ya, anaweza kuwa na stress, ana mawazo yake binafsi ambayo anatamani kuwa peke yake.
Mm. Ndio. Ndio.
Ya,
Sasa kesho akija kukuambia hivi, msamahani kuona nimekupuuzia kuitika wito wako kipindi kile uniita, na akaweza kuomba na msamaha kuona aliyokutendea yote alijikuta ni mambo mabaya sana, utampokea kwa kuongeza tena kujiunga umoja wa mapenzi naye?
unajua nikwambie, Waswahili ndo wanasema maji yakimwagika hayazoeleki.
Mm. Mhm. Mhm.
Kwa sababu gani? Kuna mawili, mwanamke akiondoka
Ndio. Ndio.
na akirudia ni mawili.
Mm. Mhm.
Kuna wakati anarudia kwa nia nzuri au nia mbaya.
Mhm. Mm.
Kwani wewe usipurupuke kumupokea kwa sababu haujui ni kipi kinamrudisha.
Mhm. Mm.
Ya. Cha kwanza kashaingia katika unyumba, haujui katika unyumba lipi linamrudisha.
Mhm. Mhm.
Ya.
Sasa kwa hiyo wewe, kwa hiyo muda utajipa muda kujifikiria au utamjibu kwamba hakuna shida yote ile ambayo inaweza katika kupokea tena japo kumeza?
Kuna mawili kwako pia.
Mm.
Kama bado haujawa na mahusiano mengine, na cha pili unaweza kuwa ungali unampenda, unaweza ukampokea.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tayari ukishakuwa ushaingia katika mahusiano mengine, naona hiyo kitu haiwezekani.
Mm. Ndiyo kabisa, naona mgeni wetu anatuambia neno lizuri, anazungumza kwamba kwa wale watu ambayo wanaweza kuwa ndani ya mapenzi, umoja akatoka ndani ya mapenzi, kipindi kile wengine anangana mpenda, kesho kesho kutwa akaolewa, akaenda kujenga lwake, nyuma kuja kazungumza kwamba mimi nakuja kuomba msamaha kuona nimekusaliti kipindi kile, na kingine na mimi narudia kweli tuweze kupendana na wewe. Afu na wewe kitu cha kuzungumza umekizungumza vizuri, umezungumza kwamba kwa muda huo kama una mwingine una mawasiliano naye mapenzi, unaweza kumkubalia kulingana na jinsi ukoshamjua tabia, muda mlipendana ni mrefu, unamjua tabia yake. Lakini kingine napo naweza kukuuliza ndugu yangu, japokuwa unamjua tabia ni zile zingine zenye alikuwa angali binti hivi ashakuwa mtoto, kwa nini usiweze kuuliza kipi kinachomtoa ndani ya nyumba ili na wewe uweze kumpokea? Unajua unapokea mtu gani?
Ya, kitu cha kwanza, mwanamke akishatoka katika unyumba, kuna mawili, mfano ndoa yake haiko sawa.
Ndio. Mm. Mm.
Ya, kwa sababu mwanamke kama mwanamke akipenda ni vita.
Mm.
Ya, kwa sababu naweza nikakwambia wewe kaka, ukimwona mwanaume mwanamke anaacha kupigia kelele, huo sio wako.
Mm. Mm. Mm.
Ndio maana nimekwambia kwamba mwanamke akipenda ni vita, kwa sababu wanawake wanapenda.
Mm. Mm.
Ya, na wakishapenda wanapenda kweli, na akikataa amekataa.
Mm. Mm.
Na ukishamwona mwanamke anaachika katika nyumba wake, usitamani kwamba atarudi.
Mm. Mm. Mm.
Hapana.
Na akirudi napo.
Akirudi inaweza kuwa ana mapenzi na wewe.
Mm. Mm.
Ya.
Lakini mwanamke akishatoka katika nyumba, yeye binafsi akiamua, ndugu yangu harudi tena. Harudi.
Asante sana. Tumesikia mwimbo wako na maongezi yako matamu sana kwa kufariji na kuambia watazamaji ambayo wangali mapenzi na wenye hawajao mapenzi na wenye wanatamani kuingia mapenzi ili wajue hicho kitu tunachozungumza. Sasa kwa mwimbo wenye ulituimbia, umetuambia kwamba kuna mwingine mwimbo ambayo unao lakini haujautoa. Unaweza kutupa akapera kangine kenye kwa hiyo mwimbo mpya ili tuendelee na maongezi yetu.
Yeah. Ngurugendo rw'ubuzima bwanje nahahuye n'ibibazo byinshi bikagenda binaniza, abagenzi n'inshuti n'abandi bakagenda bakasiga, Mana bagirira imbabazi, bakanyanka ataco dufaha, bakanega imitego myinshi, bakangwanya mu byo nkora, Mana bagirira imbabazi.
Ego, urakoze cyane ku ndirimbo nziza yawe uduhaye y'ikirundi. Nanjye ndazi Kirundi nawe urazi Kirundi.
Yes,
Nafurahia sana kwa hiyo nyimbo.
thank you.
Nyimbo inagusia kwa mtu wote. Juu sisi wanadamu tuna mitego mingi tofauti, wanadamu wenzetu wanaweza kututega. Umezungumza kwamba wanakutega mitego ili safari yako iweze kufeli. Sasa na wewe mwimbo kuandaa na kuweza kuzungumza kama utautolea watu waweze kufuatilia na kusikiliza, kuna sababu. Hiyo sababu tunahitaji tuijue na tuweze na sisi kutekeleza kwa muda huu, ili utuambie sababu gani?
Yeah, naweza kuelezea kwamba wimbo huu nimeuandika kwa lugha ya Kirundi kwa sababu ukiangalia nchi ambayo tunakaa ndani kwa sasa, lugha tunayozungumza ni Kirundi.
Ndiyo kabisa. Ndiyo kabisa.
Yeah. Kiufupi nimeangalia kwanza hii nchi ambayo tunaishi ndani, tunaongea lugha moja, Kirundi.
Ndiyo kabisa.
Na cha pili, huu mwimbo ni message fulani kwa wananchi wote, kwa sababu ukiangalia kwa sasa watu wengi tunafanya makazi tofauti na tunaishi na watu, naweza nikakwambia kwa lugha ya Kiingereza snitch.
Ndiyo kabisa. Snitch.
Yeah, watu wengi hawatupendi, kuna wenye wanatupenda na wenye hawatupendi. Yeah. Na hii nyimbo niliandika kuangalia utofauti wa zama za kale
Zama za kileo.
na zama ya kileo, vitu vilibadilika. Naweza nikakwambia zamani za kale watu walikuwa wakiwa na umoja.
Ndiyo kabisa.
Yeah. Mfano hata kwa chakula walikuwa wakisaidizana, kifikra wakisaidizana. Yeah, ndio maana hata kupa ya pili inaimba kwamba je nibuka naho hambere barasangira bari hamwe bakagendana bunze ubumwe, iby'ubu byo byarahindutse, uteye imbere barakugwanya, ntibagishaka n'ukubaho, uteye imbere barakugwanya, oh my God ubababarire, bakanyanka ataco dufa, Bakanega imitego myinshi, bakangwanya mu byo nkora, Mana bagirira imbabazi.
Ndio kabisa, nyimbo nzuri sana. Juu unazungumzia zama ya kileo. Gisi ilivyozungumza kwamba ya zamani watu walikuwa wanasaidizana, watu walikuwa wakitembea, wanaongozana. Ila sasa hivi ukimwambia mwenzangu nishinikize sehemu kama ile, anakuambia sina muda, wala ukimwambia hivi nina shida fulani, anakuambia sina uwezo wa kusaidia. Ndio, nafurahi sana kusikia wimbo kama huyo. Nafurahi sana na gisi umeweza kutekeleza ili ukaweza kuyatia haya maneno yako kwenye nyimbo, ni vizuri zaidi. Sasa kwa hiyo au watu wanatutizama kipindi chetu waliweza kusikiliza kwamba kuna watu sasa hivi wana mitego kutega wengine ili wasifikie lengo lao. Kuna wengine wanahitaji wewe ufeli, au watu tunaweza kuambia aje ndugu yangu?
Yeah, naweza nikawaambia najua wapo wengi sana wanapitia wakati mgumu sana kimaisha, ila ningewaambia kitu kimoja, we come from humble homes. Najua tuliishi kwa haso kubwa sana, tuliteseka, tulipambana sana. Ya, naweza nikakwambia kwamba mimi kwanza nafurahi sana leo. Nilikuwa nikitamani sana kupata nafasi hii, lakini ndugu yangu hapa amenisapoti, amenisaidia nikaweza kupata nafasi hii. Ya, ningeweza kuambia na ndugu yangu, jifunze kusaidia, jifunze kusikiliza mwenzako, kwa sababu yule pale utamchukulia poa na kukutane kile ambacho unakihitaji katika maisha yako kiko kwake. Ndio maana naweza nikakwambia usimdharau usiyemjua, kwa sababu kesho yake atakuwa msaada mkubwa katika maisha yako.
Ndio kabisa, asante sana kwa ushauri wako umeweza kupatia hawa watazamaji wetu wakatizama na wenyewe wamesikia. Na kingine ndugu yangu Alvin ulivyozungumza kwamba kusaidiwa na kusaidiza ni kitu cha muhimu kwenye kila mtu. Sasa hivi wewe ushakasaidia na ushakasaidiwa?
Yeah, naweza nikasema kwanza,
Ndio bwana Alvin ulivyozungumza kwamba ni vizuri kusaidia na ni vizuri kusaidiwa. Sasa wewe ndugu yangu ushakasaidia na ushakasaidiwa? Kwa hiyo vitu viwili tunapenda kuuliza ili tukupatie onyo yako, kipi kiliweza kusaidia au kitu gani uliweza kusaidiwa?
ya kifupi naweza nikasema kwamba nishawahi kusaidia, japokuwa sina pesa ama kitu kingine cha kutoa, lakini nakumbuka nina watu wengi ambayo nilipatia ushauri na nikawapa njia fulani wanaweza kupitia ili wapate kutokana na kile kipato chao na wakafanikiwa katika maisha.
Ndio kabisa. Asante sana. Na mimi cheza kuzungumzia, unasikia kwamba ushauri wako ulikuja kusaidia wengine wakafanyikiwa, na mimi sasa hivi nakupa msaada kwa gisi ulikuwa unazungumza kwamba kwa nini mimi niko nasaidia kwa kutoa maoni yangu kwa rafiki zangu na wanafanyikiwa, kwa nini mimi sijafanyikiwa kwa maombi yangu. Sasa hivi naweza kuambia kwamba umefanyikiwa kuona umefika kwenye studio yetu ya Tharcisse Hope Ministry TV.
Yeah, nashukuru sana kwa sababu nilikuwa nikitamani sana kupata nafasi hii, lakini nilikuwa bado. Yeah, na ndio maana nimekuwa.
Sasa hivi ishatimia sasa.
Yeah, nashukuru sana.
Hii ni ndoto yako ndo hii.
Yeah.
Wapenzi watazamaji wa Tharcisse Hope Ministry TV, tunawashukuru sana kwa gisi mliweza kutupa muda mzuri kama huyu kutufuatilia kipindi chetu cha mgeni wetu Alvin Abduli, wengi wanafahamu, kijana mdogo sana kutoka Kinama. Tunamshukuru sana yeye pia, na tunashukuru sana DJ wetu Graphic Emma kuona ametupa muda mzuri na gisi anaendelea kutupatia video nzuri na mapicha mazuri kwenye muda wake. Asante sana.
Thank you.
Tharcisse Hope Ministry TV ni umuryango washinzwe ugamije gufasha abakene, imfubyi n'abapfakazi batagira kirengera, abana baba mu ibarabara, abasangwabutaka, abarwariye mu bitaro ndetse n'imfungwa. Nawe nimba hari umusanzu wifuza gutanga, duhamagare cyangwa utwandikire kuri izo nimero ziri kuri screen.